Yes, hii ni Epic TV of course, tunapatikana kupitia YouTube account, unaweza ukatusubscribe pale, lakini kwa wale ambao wanatumia Instagram basi pia tumia Epic TV, unaweza kumalizia na Tanzania ni Epic TV Tanzania. Watu wa Instagram tunasomana kinoma noma. Leo niko mtaani hapa, nimekutana na Rastaman. Eh bwana, vipi?
Good man.
Nyinyi tunaambiwa mlagi nyama nyinyi.
Ah, kweli mwanangu, kula nyama kinyonge sana, lakini sawa.
Kwa mfano, kwa mfano hapa sasa hivi na 5,000 hii hapa. Nataka upate nyama kilo 1 hapa sasa hii uondoke nayo hii.
Kilo 1?
Hata kipande tu ule afu uondoke nayo.
Ah, nikipeleka sadaka ni sawa, kwa sababu sadaka ikataliwi.
Nataka ule wewe sasa hii.
Mimi nile utakuwa unaniadhibu sasa, mimi siwezi kula.
Makubaliano?
Ah, sema kwa yaani si ya hela. Unajua Yuda aliweza kumuuza Yesu kwa hivyo vipande vya pesa.
Kwa hiyo niondoke nayo hii.
Ah, hiyo ondoka nayo tu, mimi na itikadi zangu yani.
Barakoa COVID-19 imeleta ajira zingine town.
Yes.
Wewe barakoa hapa shilingi ngapi ngapi?
Mi barakoa hapa yani kimchongo mchongo, kuna hizi black mask zinaenda kwa buku, afu hizi hapa hizi kwa sababu najaribu pia kwa protect wa Tanzania wenzangu. Hizi hapa nawapelekea kwa jelo jelo tu, kwa sababu hii ni kama huduma, sio biashara.
Kwa mfano unavyoongea kama rapa hivi.
Mimi ni rapa.
Nikakwambia uchane kuhusu barakoa utaweza?
Hamna kitu kinachoshindikanika yani hapa.
Chana kuhusu barakoa saa hivi hapa.
Okay.
Epic TV wanataka waone wewe kweli kweli, afu tuone tunaendaje mjini.
Ah, mjini tumo tunaenda. Yeah. I'm a genius, tell G G G G genius. Ya mimi kama mimi nauza barakoa. Ona, sogea, nunua, jiongeze. Mama akasema wote vaa barakoa, ti sheria tena bila shuruti. Vaa barakoa, mwokoe mwenzio, mwokoe mwenzio na mwingine wa pembeni. Maisha yanapanda, wote sogeeni. Mgeni nani? Mgeni COVID-19 ameingia huku kwetu. Usibeze bwana, hata baba alisema shonesha hata kama ile nini sijui sidilia nini.
Mchongo mzima ni kwamba tunafanya kwa ajili ya kuendelea kwa protect wengine, kwa sababu mchongo mzima kwamba COVID-19 still bado iko, tunaishi nayo, lakini shughuli zingine inabidi ziendelee. Talent yako naamini ni kubwa. Ni kitu gani kimefanya uuze barakoa lakini pia unaweza kurap? Studio ziko nyingi sana mjini.
Ah, ni kweli yani mwanangu nikikwambia kwenye maisha kuna changamoto kibao yani.
Let's go sahihi, watu wanataka wajifunze pia kupitia wewe. Changamoto hizo tunazisolve vipi na tunazipataje?
Point ya msingi, the hunter never tired. Wanasema mwindaji achoki siku zote. Mimi licha ya kuwa na vipaji vya kuimba na kuweza kujitoa kuwaso kwa protect Tanzania wenzangu wengine kama hivi bila kuwa na aibu wala nini, na nikafikisha meseji zangu zinakopelekea kwenda huko. Sawa, mimi nishafanya kazi na Kiba, nishafanya kazi na DULLY.
Kiba Ali Saleh Kiba.
Yes, Ali Kiba.
Ulifanya naye kazi kivipi yani?
Nilifanya naye kazi, tulifanya naye kazi Nilifanya naye ngoma na nimeishi naye kama ndugu pia.
Ngoma yani ulifanya naye? What's the history behind hapo? Yani ulifanya naye kazi kama ndugu?
Yani hiyo Mwaka ilikuwa mwaka 2004, 2004, 2005.
Saa hii hatuko naye.
The way wewe ukimwaski Teo Genius vipi unamjua, yeye atakwambia huyo mwai.
Ulifanya kazi na Alikiba ukiwa kama nani?
Nilifanya kazi na Alikiba nikiwa kama artist na kazi tulifanya Sharobaro, na nakumbuka kazi ilikuwa inaitwa Salamu Toka kwa Mama.
Kwa hiyo sasa hivi tukiitafuta hapa Salamu Kutoka kwa Mama ni ngoma ya Alikiba pamoja na
Alikiba pamoja, yani Teo Genius featuring Alikiba, lakini kipindi hicho najua tulikuwa tuko loko sana.
Sasa hivi tukisema kwamba umchekeche Alikiba mfanye tena dude kama ambavyo mwanzo hakuna marefu yasiyo na ncha, mwanzo mliweza. Saa hii unaweza ukamtafuta Alikiba mkaishi kama zamani. Au kuna kitu ambacho kilifanya yeye mkakosana labda maybe?
Mwanangu tutakosana movement tu za maisha. Unajua maisha yanaenda yanabadilika, alafu kuna muda yani maisha yakibadilika watu wengine wanabadilikia huko huko juu kwa juu, lakini the way yani popote alipo still anajua mimi mwanae, unaona?
Anayo lebo yake sasa hivi ile Kings Music, akudondoshe pale mwanae, zungumza naye pale.
Ah, afu uzuri mimi sasa hivi mimi nafanya
Zungumza naye pale kwamba vipi sasa Kiba nichukue mwanao mie.
Oya mzee baba Ali mwanao Genius hapa. Nipo still bado nipo nini kwa mimi na hustling nini, nimetoka hapa na pale, lakini still bado nipo na nafanya music kama kawaida. Unajua mimi bonge la rapper, nimetoka huko sasa hivi nafanya hip hop and lager.
Sana sana nimewekeza kwenye maraga sasa hivi.
Unafanya raga.
Nafanya sana raga.
Kiba pia anataka ajue, sasa ofisa wangu hatujaonana kitambo, hiyo raga anaipigaje? Kwale Kings tunamweka wapi? K-Tuga huku, mwana tunani huku.
Kafanya.
Let's go right now.
Don't tell me, don't tell me kwamba wewe unihitaji maishani. Don't tell me, don't tell me umepata mwingine maishani. Don't tell me, don't tell me kwamba wewe unihitaji maishani. Don't tell me, don't tell me umepata mwingine maishani. Baby, I know you know wendo wangu my queen, so ndo vipi unthamini baby please. Please usije niambia ya kwamba una mwingine pembeni ndo sababu nthamini baby please. Please usiniambie basi, usije niacha let maskini siwe chanzo, usiniambie basi, usije niacha let nitakonda kwa mawazo, don't tell me my
Mzee wangu mimi nikisikia the way unaimba naona talanta iko ndani yako. Sasa nataka nijue kwamba hustling za mtaani kuna watu wanakuja sasa hivi wanaibuka, na kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wanavifanya kwamba wanachimbua vipaji. Kwa nini wewe hapo still mpaka sasa hivi umehamia kwenye biashara hizi zingine na muziki bado pia unaishi? Na wewe huko una plans gani?
Plan ni nyingi, lakini unajua maisha sasa hivi bila kushikwa mkono muda mwingine sawa.
Officer, kuna wasanii wanalalamika hawana record label na bado wanatoboa magoma yao tunayasikia. Kwa nini wewe usiwe miongoni mwa hao wasanii?
Mimi ngoma zangu zishawahi kutoboa, sio kwamba ndo Yes.
Zilishawahi kutoboa? Back in the day.
Mimi nimefanya kazi na Makochari, ngoma imeenda mjini, nimefanya kazi
Mzee, kwenye upo unanitajia watu wazito, kina Marco Chali, Marco Chizi kidogo, ALIKIBA.
Yes.
Umenitajia DULLY Sykes.
Yeah.
Hawa watu watatu pia mimi naamini ukiwatumia message ukawacheki kwamba ni watu ambao walikuwa nao back in the days, wanaweza kufanya jambo. Siamini watu watatu wanaweza kukataa. Kipi kipo? Uliwazingua, uliofanya nini? Yani kujue watu wanaoniambia afu nikifeel naona kabisa bwana officer unaniigizia.
Unaona kama kizunguzungu.
Amini.
Eh? Wewe una namba ya nani hapo? Umpigie hapo, umwambie niko na TOG hapa. Nimebonga naye. Huyu nani unamtambua?
Tumpigie Kiba.
Pigie.
Pigie basi wewe si mwanao.
Mimi mwanangu, lakini mimi sasa hivi hata namba ya Kiba ya mwanzo kabisa alikuwa anaitumia ilikuwa namba kwangu mimi.
Kiba alikuwa anatumia namba yako wewe.
Yaani ya before nakwambia way back, yani kipindi hicho kina unamwona Bonge la Nyau? Eh? Lameki. Lameki alikuwa yuko tu pale, mimi kipindi hicho nakwambia niko na Dully. Sheta alikuwa dancer pale. Kipindi anasoma Benjamini pale. Hapo Kariakoo. Hizo nakupa story way back. Kwa hiyo yani sio jana sio leo, hapo tunaweza tukaziongea popote nini, alafu na ushahidi ukakaa mezani hapo, afu akwambia huyu kamkubwa nini, fresh respect salute.
Da, wa fresh respect salute. Wanakwambia bwana, milima haikutani ila binadamu tunakutana. Na hivi ndivyo maisha ambavyo yanatakiwa kuwepo, kwa sababu yameandikwa ili yaendelee kuwepo. Officer ukimwangalia unaweza kumchukulia baridi, lakini historia zake za nyuma ni vimbwanga, afu pia ni za kufurahisha. Sometimes unaweza kufurahi, lakini pia kuna muda unaweza kusema da, kulitokea nini mpaka kikatokea hivi. Wewe unawaambia nini sasa hivi hao washikaji ambao ulikuwa unafanya nao kazi back in the days? Neno moja kwao, zungumza nao sasa hivi, afu tujue tunafanya au wewe unalizika na hiki unachokifanya?
Of course sisi wengine tumeumbwa kwenye imani kali sana, na maisha ni safari, kwa sababu bado tunasafiri. Mimi naambia wanangu, kwa mfano naambia mwanangu Kiba labda, sawa eh? Au naambia labda mwanangu DULLY labda, sawa? Au naambia nani, nimwambie mwanangu nani, Laim labda, Bob Junior. Naona still sisi wanao tumefanya kazi pamoja, bado tupo sisi, hatuwezi kuiba, tuna aso, unaona, na ndio maana still bado tunaendelea kusurvive. Kuna wetu wamekufa, kuna mwanetu mmoja alikuwa anaitwa Dode, alikufa Tanga huko, wanaingia kwenye biashara sijui ya nini nini, apigwa risasi nita kafa. Lakini sio wengine watu wengine kwenye mambo kama haya nini, bado tuko tunaishi hivi hivi. Pointi ya msingi mimi nakula, nalala, navaa nini fresh. Oh, wewe hujanikuta mimi, kuta mimi mwanangu nakuta makopo. Lakini Eh?
Unaishi wapi kwa sasa hivi? Kwa sasa hivi unaishi wapi?
Mimi mwanangu bado naishi hapo kitaa cha Lego. Lego hapo.
Sisi umemalizana na hao washikaji, haujawahi onana nao tena?
Ah, nishaonana nao.
Ukikutana nao wenyewe wanasemaje?
Ah, still.
Ili tu ile blaza, njoo tufanye kazi, lakini muda mwingine ile mbio nyingi.
Wewe ndio unawakimbia?
Sio mimi nawakimbia. Appointment zao sasa, unajua ushakuwa mtu mzima, mimi sasa hivi mtu mzima na watoto nini, unajua. Alafu unampigia mtu simu, ngoja nimelala. Njoo ngoja nitakushtua. Zile hasa tulikuwa tunafanya kipindi hicho, ndio mtoto anataka aende toilet ujue.
Itoshe kusema kwamba wanavimba.
Ah, of course yes.
Wanamvimbia kaka. ALIKIBA namba yake ya kwanza anatumia ya kwako.
0713.
Na anajua.
Sasa hapo unajua huyu ni mwanangu. Still ni kama ndugu, unajua mimi nikiongea na mwanangu Kiba ni ndugu yangu. Kwa hiyo Kiba mimi nikiongea naye lazima niongee naye kwenye mstari ulionyoka, kwa sababu kesho kesho kutwa mimi nitarudi kwake ndiye au yeye ataweza kuja. Kwa hiyo tutakaa tutaongea, lakini kulingana na distance iliyopo sasa hivi sio kwamba Tabata pale mbali au sipajui.
Uende.
Ah, huwa naendaga sometimes, naendaga na naweza nikakaa na nguo nyingine nini afa nisifike pale. Juzi kati yenyewe nilikuwepo kule dogo akapita Abduli. Kaka vipi? Nikamwambia fresh, nikamwambia blaza wapi? Home. Nikamwambia poa nitakuja, lakini kwa na mitikasi mingine. Hivyo yani unamwachia mtu nafasi yake afanye ya kwake.
Asiyehusika na show ashuke.
Eh, ufanye ya kwako pia.
Kwa umewacha waendelee ku move on.
Inshallah, safari si moja tu. Kwani end of time unafikiri kuna nini mbele? Sisi ambao tunaishi kwenye imani, tuna imani kitu kimoja. Sasa ukipata nafasi unatakiwa uwasaidie watu wengine. Kama unaweza kujenga misikiti, makanisa, ukasaidia watoto yatima na nini na nini, ufanye hivyo nini kwa ajili ya vizazi vinavyokuja ni kwa sababu end of time unalala unaamka, ila siku Mungu akisema ulale unalala mazima. Wako wapi?
Ni situation gani ambayo uliwahi pitia kwenye maisha? Tusogee kwa hapa kwanza, huku kuna magari. Situation gani ambayo uliwahi kupitia kwenye maisha ikakufanya sasa hivi upo hapa?
Ah, mimi nimepita kwingi. Mimi nimepita kwingi mwanangu. Pita kwingi sana mwanangu.
Nataka nijue kwenye upande wa music ni mbanga gani uliwahi kukutana nayo ukasema da, huu muziki nao huu bwana huu tufanye tu biashara zingine bwana, huu upo.
Ah, kwenye music kawaida, sema tu afadhali sasa hivi huko kwenye social media sidhani kama kutakuwa kuna mambo mengi sana. Sisi kipindi hicho tunafanya music, yani kwamba hii nyimbo yenyewe wewe uimonitor mwenyewe ina dakika ngapi? Ukaprint pale, uende kwenye nini hivi hivi stationery, ukaprint pale jina lako, uweke labda picha kwenye CD yako, uanze kumtafuta. Mimi nakumbuka watu walio kunizingua Abubakar Sadiki, sijui kuna mshikaji mmoja alikuwa anaitwa
Bado ukiachana na hizo mbanga ukutana na wengine wakuloge.
Sasa je, michongo kama hiyo
ndio ulikutana nayo?
DJ apigi goma mpaka akushtua kwenye simu kwanza. Eh, unaisikia, unaisikia? Mtumie lateni. Unaona? Wewe tupe tena lateni mwanangu ndio apige ngoma. Unaona? Mdau wewe unasambaza, unajua hapo mwanangu ndio ngoma iende Kiss. Kiss FM unamfuata nani pale?
Ushaijutia hilo swala lote?
Ah, mimi mwanangu nishajutia kwa sababu hela zangu nyingi pia kama ningewekeza kwenye kitu kimoja pengine kipindi hicho zingeweza kuwa zimefanya jambo, lakini zikatumika sana kuhangaika huku na huku, lakini nikiamini kwamba talent niliyokuwa nayo ingenitoa sehemu moja kunisogeza sehemu nyingine, lakini
Na uliowasaidia wakakimbia.
Ah, mimi niliwasaidia wengi sana wamesepa mwanangu.
Na ALIKIBA na wezie.
Ah, huko usifike. Mimi sijasema nimsaidie ALIKIBA. Mbona unataka kunichonganisha mimi na ndugu yangu? Mimi nimesema
ALIKIBA alitumia mpaka simu yako.
Subscribe na tufollow sasa katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa jina moja tu, Epic TV Tanzania. Epic TV, si kikawaida.
Eh, Bwana, too much thanks kwa wewe ambaye ulikuwa unatazama exclusive interview na officer ambaye nimeyajua pia ambayo sikuwahi kuyajua before, kwa sababu nimekutana na mazito. Swali langu lilikuwa jepesi kuhusiana na masuala ya anavyofanya harakati zake, lakini nikakuta kwamba ana talanta pia ya music, lakini kwenye muziki kuna mambo mengi. Haya mambo mengi nimekuja kujionea leo kwa ndugu yangu hapa Rastaman. Ana historia ndefu sana, yuko na kina DULLY Sykes, lakini pia yuko na kina Ali Saleh Kiba. Amewataja watu wengi hapa bwana. Da.
Sure, man more.
Anaweza akataja listi ndefu huyo officer, nafikiri kashafanya kazi kila na mtu ambaye amehit kwenye music saa hii hapa. Itoshe kusema kwamba unaruhusiwa kusubscribe saa hii kupitia Epic TV, lakini unaruhusiwa pia kututafuta kupitia Instagram, tunatumia Epic TV Tanzania, Epic TV Tanzania au vipi? Mimi ni Msafi, The Garden Voice, Mr. Caption Master, Trouble Kid ni mimi tu, hakuna Trouble Kid mwingine. Inshallah.